Hello, karibuni. Karibuni sana kwenye programu yetu ambayo tunazungumzia mahusiano. Lengo letu ni kushare experience na empowerment za mahusiano. Mbona naonekana mimi?
Wote
Huyu huonekana.
mimi nadhani.
Yeah, so vipi tunasikika jamani? Tunasikika? Asante sana vyakula vyangu. Tunashukuru. Tunasikika eh? Yes, anasema yes. Yeah, so jamani, hapa tunazungumzia mahusiano kwa sababu moja ya eneo ambalo linaumiza wanawake wengi au limepoteza potential ya wanawake kwa yani ni eneo la mahusiano. Mahusiano manake ndoa. Wanawake wengi waliokuwa na potential za mafanikio, kukua kiuchumi, kimaendeleo, wamepotelea kwenye ndoa kabisa, walio wengi. Wachache wanakukuruka kwamba wanaweza sasa kubalance mambo ya ndoa na masuala ya karia zao, maendeleo yao, uchumi wao. Ni wachache, lakini ukiangalia kitakwimu bado kundi kubwa la wanawake ni wale ambao wamemezwa kwenye ndoa. Kwenye ndoa maana yake mwanamke akishaingia huko, yeye kazi zake ni zile ambazo hazina tija, hazina kipato. Yaani wanaanza maisha, ameingia kwenye ndoa, mwanamke yeye haendelei kiuchumi, anayeendelea ni mwanaume. Na kwa bahati mbaya sana, kama tunavyofahamu binadamu hatujakamilika, matatizo yanapokuja kutokea miaka 20 baadaye labda au 10, unakuta huyu mwanamke anaanza na moja. Lakini angelikuwa wakati yuko kwenye ndoa na yeye alikuwa anajiendeleza, na yeye alikuwa anajijenga, na yeye alikuwa anafanya shughuli zake, ana karia yake, angeweza tu kuendelea na maisha yake bila tatizo. Lakini wanawake mara nyingi wanaanzaga na moja, kwa sababu wanapoingiaga kwenye ndoa, kutokana sasa na mila na mifumo yetu, wao wanategemewa wanapoolewa kukaa nyumbani kusikiliza tu waume zao watakachokuwa wanataka, na wanaume wanakuwa wanataka tu kupikiwa, kufuliwa na kuhudumia watoto. Yaani jukumu la kuhudumia watoto linakuwa ni la mwanamke peke yake. Hawa wanaume watakuwa wanaingia baa hii, baa ile, ana mwanamke huyu, ana mwanamke yule. Ehe, so that is what's up. Tunapoendelea sasa hivi tumeshaondoka kwenye ile dunia, ndio tunaondoka, hatujaondoka kabisa. Tumeanza kuondoka kwenye hiyo dunia ya mwanamke anategemewa kuwa mama wa nyumbani na mwanaume yeye ataenda kufanya kazi alete chakula nyumbani. Sasa hivi tunaona kwamba kutokana na maendeleo na wanawake kushtuka kwamba okay, kumbe hii ya kuolewa tu na kuwa mama wa nyumbani sio, then sasa wanawake wameendelea na majukumu ya nyumbani somehow, lakini hapo hapo anataka karia, hapo hapo anataka kujiendeleza. Kwa hiyo nakuta wanawake wanakuwa exhausted, yani wanawake wanaelemewa kwa sababu inabidi awaze karia yake, awaze kujiendeleza, ile personal development yake, awaze nyumbani, majukumu ya nyumbani ya kupikia mume, watoto, hata kama nyumba yani hata kama nyumbani kajitahidi kuweka msaidizi, labda kuna dada wa kumsaidia, lakini utakuta kwamba bado kuna baadhi ya majukumu anasema haya lazima mimi niyafanye ili niweze kuwa mke, nipate ile ni validation ama ni nini ambayo yani kwamba ndio kuwa mke, yani kuwa mke lazima yeye ndio ampikie mume, lazima yeye ndio labda apikie watoto, yaani kuna vitu fulani yeye lazima ndio afanye usafi wa chumbani kwao wanakolala, ndio anaona hapo mimi ndio sasa nimekuwa mke, kwamba pamoja na kwamba mimi nitakuwa naenda kufanya shughuli zangu, biashara zangu, labda hapo hapo anasoma kujiongezea maarifa, lakini lazima hata kama amechoka kiasi gani, kuna majukumu ambayo nyumbani kwake lazima yeye ndio ayafanye, ambayo yalikuwa yanawezekana labda kufanywa na watu wengine. So katika empowerment zetu hizi tunazofanya, tunajaribu kuangalia okay, Kama sasa wanawake tunaenda kwenye usawa wa kijinsia ambao tunaudai katika masuala mazima ya majukumu na ushirikiano, vipi kuhusu sasa yani wanawake wenyewe wanajua kwamba okay, kama unaamua kwenda kwenye hizo career, personal development, utaweza kumanage na majukumu ya nyumbani. Sasa hivi wanafanya kwa sababu wanapenda, like they are okay kabisa, au ni kwa sababu anataka awe mke, awe mke kwa tafsiri ya mila na tamaduni. Sio kwamba wanawake ambao hawafanyi hizo kazi sio wake, hapana. Inategemea kwamba ameolewa na nani na huyo mwanaume ni kitu gani anataka afanyiwe ili ajisikie kwamba huyu ni mke wangu. Ndio maana wanawake wanaona kwamba mimi kuwa mke lazima nimpikie mwanaume, lazima nimfulie, lazima ni haijalishi nimechoka kiasi gani, hizi ni kazi zangu. Kwa hiyo wanawake sasa ni wakati ambao je, yani sisi wenyewe tumeamua kwamba unataka kuwa mke wa aina gani? Sijui kama hilo swali linaweza likawa sawa, lakini tunachotaka ni kwamba kadiri tunavyozidi kuingia katika maendeleo, katika shughuli za maendeleo, hatuwezi kubaki na yale majukumu ya karne ya 18, 17, karne ya 15 tukasema kwamba tuta manage. Tunapambana ili tusieleweke vibaya.
Yeah.
Wanawake wengi wanafanya hivyo ili wasionekane kwamba, maana wanaume wanasemaga mwanamke ameshakuwa jeuri, kisa ana viela na kazi, ashakuwa jeuri. Ukiuliza nini, labda kwa sababu hapiki, zile shughuli za nyumbani hafanyi. Kuna mtu labda anawasaidia, lakini kuna wale wanaume nao waliolelewa kwamba mimi nisipopikiwa na mke wangu, yani sioni kama nimeoa. Kwa hiyo ni kama ameoa chef au ameoa mfuaji, mtu wa kufua na mtu wa kufanya, yani kama msaidizi fulani wa nyumbani. Asipopika hamuoni kama huyu sasa ndio mke. Kwa na wanawake nao wanaona okay, pamoja na mimi kufanya kazi au kusoma na nini, nimechoka, lakini ili niweze kuonekana bado ni mke na play role za mke, hizi kazi lazima nizifanye. So jana wakati tunazungumzia masuala ya insight kwamba wao wasichana, na hii inaweza ikawa benefit either wasichana, lakini kuna watu wamedivorce wanaweza kuingia kwenye mahusiano mengine, right? Kwa hiyo hizi sio tu kwa wasichana, kwa sababu of course wasichana itawafaidisha zaidi, kwa sababu wao watajiandaa vizuri zaidi katika kuingia kwenye mahusiano mazuri, lakini kwa wale ambao labda wako kwenye mahusiano ulisema inaweza ikawasaidia, mi kwa pasenti ndogo.
Inaweza kwa sababu ukishajua kama gari ulipanda haliendi unakotaka kwenda, utakuwa na option moja ya kushuka au kuendelea kwenda, lakini ukijua kwamba umekosea, kwa hiyo utaadjust safari yako.
Okay, sawa,
Kwa hiyo at least anajua, kwa sababu shida ni kulazimisha kwamba wewe gari linaenda huku, lazimisha kwamba unaenda huku, maanake utakuwa you're wasting your time. Hata ukitoka mbele urudi nyuma, bado basi linaenda kule.
ambako sio direction yako ulitaka kwenda.
Sio directed, yeah. Si umeelewa? Yaani wewe uko kule unataka utembee urudi huku, lakini basi linaelekea huku.
Mm,
Kwa hiyo utakapofahamu kwamba actually niko kwenye basi ambalo haliendi na kwenda, utajua sasa, okay, nikishuka nikienda kule mbele nifanyeje, au nikubali tu lazima niende huku mpaka nifike, au nifanye nini?
mm,
Kwa hiyo kufahamu hii pia ni nzuri, ili mtu ajue sasa anakubali, kwa sababu wanasemaga binadamu kutokujua ni shida, kwa sababu utaendelea kupapalika, lakini ukishajua inaweza kukuletea amani kwamba okay, mtu unakuwa naye sio sahihi, au mtu unakuwa naye hivi vitu unavyotaka hawezi kunipa. Kwa hiyo either ukubali kwenda naye hivyo hivyo ili upate amani yako, bali life inaenda. Kwa hiyo unaacha zile struggle na vita, kwa sababu unajua huyo mtu hawezi kukupa hicho kitu. Then you move on, unaendelea naye hivyo hivyo kwa kuaccept kwamba hutapata hicho kitu, kwa sababu unajua stress nyingi au kutokupata furaha ni kwa sababu mtu anakuwa hajui yuko wapi, hajui ana shida gani, hajui aitatue vipi.
mhm,
Lakini akishajua kwamba okay, shida hapa ni hii, lakini matatuzi either nitatue au nikubali kukaa, mambo yaishe, yani nikubali.
mm,
So hiyo pia inasaidia.
mm, mm,
Umeona, kuna watu wengi kabisa wako na mahusiano ambao wanajua kabisa mtu wangu yuko hivi, lakini mimi nimekubali nakaa hivyo hivyo.
Na hiyo lakini inatokana na wakati anaanza hakuwa yeye mwenyewe amejua kwamba nataka mtu gani.
Kwa hiyo at least ndo hicho tunachozungumzia sasa hapa, insight. Maana so jibu langu lilikuwa ni kwamba kuna watu tayari wako kwenye mahusiano, wako kwenye ndoa, alafu wanakuja kugundua mtu aliokuwa anatakiwa waoane naye au amuoe au aolewe naye sio yule ambaye anamhitaji.
Yeah.
Kwa hiyo choice alizokuwa nazo ni mbili tu, ni either mdivorce utoke au baki naye kwa kukubali matokeo.
Hivi kwani wanaume hawawezi kubadilika?
Hapo tu ndo utapoweza kupata hapo ndo utapoweza kupata amani yako.
Hivi wanaume hawawezi kubadilika? Yaani kwamba
Kuna vitu ambavyo havibadilikiki. Kuna vitu ambavyo mtu anaweza akabadilisha. Unajua kumbadilisha mtu character,
mbona wanakula baa kama ni habari ya labda kupikiwa.
kumbadilisha mtu character sio kitu kirahisi, kwa sababu lazima yeye mwenyewe atake. Sijui umenielewa, yeye atake. Na mtu ambaye mpaka mmeoana alafu anaendelea hivyo hivyo, yani huyo anahitaji sijui labda waseme near death experience, yani mpaka labda atake kufa ndo anaweza akabadilika, ambacho ni kitu kigumu. Kwa hiyo maana yake wewe huwezi kumbadilisha,
Kwa hiyo uwezekano wa wao kubadilika ni mdogo sana.
ni mdogo.
Yeah.
Kwenye nazungumzia kwenye vitu ambavyo labda wewe umekuja kugundua ulikuwa unataka labda mwanaume ambaye atakusupport kwenye career yako.
Mhm. Mhm.
Sasa labda kuna wanaume wachache ambao wanaweza wakacompromise mambo yaende, lakini hutapata ile 100% support kama vile ungeoa mtu ambaye tangu mwanzoni mngediscuss hayo mambo ya kukusupport wewe, sijui umenielewa?
Mm. Mhm. Mm.
Yaani mtu ambaye tayari hicho kitu kwake natural anaweza kukifanya, kuliko wewe kwenda kumtafuta mtu ambaye inabidi uanze sasa kumbadilisha aanze kukusupport wewe.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ngoja tuongee tu fact, ukweli ni kwamba wanaume sisi tunaoa mama zetu.
Mm. Mama zenu kivipi? Mama zenu kivipi? Hem, tueleweshe hapo.
Wanaume sisi tunaoa mama zetu.
Ukisema unaoa mnaoa mama zenu unamaanisha nini?
Okay. Wanaume sisi tunaoa mama zetu, alafu then tunataka kuwa kama baba zetu kwenye ndoa.
Kivipi sasa?
Nitarudia tena kwa faida yako. Wanaume sisi yani, nisemeje, bila kujijua, kisaikolojia unconsciously tunaoa, tunatafuta mama zetu kwenye ndoa, and then na sisi tunataka kuwa kama baba zetu. Kwa hiyo maana yake kitu ambacho mama zetu walikuwa wanafanya na sisi tunavitafuta hivyo kwa wake zetu, sio? Umenielewa?
Mhm.
Alafu sisi tunataka kuwa kama wale baba zetu sasa, kwa sababu hiyo ndo that's the only thing we know kuhusu ndoa, kuhusu kwa mfano hii ambayo tunaizungumzia sasa sana kwamba majukumu ya nyumbani.
Mhm. Okay, kwa mfano kama majukumu ya nyumbani, labda mama alikuwa anafanya vitu vingi sana eh?
Mama alikuwa anafanya vitu vingi na still yuko pale kwa baba anampikia, anafanya nini, na bado ana hustle mambo mengine.
Mhm.
That's all we know. Sisi ndo tunachokijua hicho kitu. Kwa hiyo utakapokuja kuoa, ndio maana nilizungumzaga hapa before nikasema wanawake wanatakiwa wawe very careful. Kwa sababu gani? Haya mambo hayaongelewagi. Kwa hiyo mwanaume directly, moja kwa moja ana expect wewe utakuwa hivyo
Kama alichokiona kwa mamake.
kama alichokiona, kama anachokiona kwa majority ya wanawake wengi, wamama wengi. Kwa hiyo yeye hata hana haja ya kuongea. Yaani mwanaume wa Tanzania anakwenda kuwa hana haja ya kuongea kwa sababu anategemea wewe utakuwa ni normal traditional Tanzanian woman akiolewa.
Mm, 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 mm.
Sijui umenielewa hicho kitu.
Yeah, na ndio maana mimi ni
Sasa ambayo ndo nasema tunataka kuoa mama zetu, tunataka tuwe baba zetu.
yeah, kwa kweli eh,
Sasa hichi kitu ni kigumu, umeona sana. Ndio maana wanawake wanakuwa wako trapped. Kwa sababu gani? Anakuja kustuka ameshaolewa, zile expectations ziko pale.
mm,
It takes a very strong powerful woman kuanza kufanya haya mabadiliko kwa just kuangalia jinsi gani ataenda naye na huyo mwanaume, wafikirie hata naye sasa awe na career yake, kwa sababu changamoto ni kwamba wanaume tunataka kuwa mama zetu, tuwe kama baba zetu, lakini actually wanawake wame move on step forward.
mm, mm,
Asilimia kubwa ya wanawake sasa hivi inaanza kukua kutoka kwenye ile traditional Tanzania traditional wife, wives walivyo, ambao ndo wao mama zetu, bibi zetu walivyokuwa.
mm, mm. Wa nyumbani, mama wa nyumbani au
Wanawake wameanza kutoka huko. Sasa hii ni shida, kwa sababu wanawake wameanza kutoka, lakini wanaume bado hawajatoka, wako kule.
Bado wako kule, wako kwenye traditional husband ambaye anataka apikiwe naye ndo afanyiwe, hasa majukumu ya nyumbani.
Umeona, traditional husband anataka na alichofanya mama yake ndio yeye mke wake umfanyie, alivyokuwa baba yake,
Guys, mimi nalia na majukumu ya nyumbani vyote kama nini, vyote kama
yani ni vyote, yani actually ni vyote. Kwa hiyo unazungumzia majukumu kwenye kazi, unategemea mwanamke awe around, kwamba ikitokea tu changamoto yoyote ya mtoto mama lazima awe around.
Yeye hajioni kama yeye actually anatakiwa pia kuwa around, au actually hata saa zingine yeye awe around, sio mke wake. Sio, umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo
Oh, majukumu ya nyumbani yani yalishawekwa ni ya
wewe unazungumzia nyumbani, mimi nazungumzia malezi kabisa hapa. Manake ukichukua watoto na jukumu ya nyumbani, kipi ni kubwa? Watoto ni kikubwa, umeona? Sasa traditionally haya mambo yote alikuwa anafanya mama, si ndio? Baba hata kama yuko around hafanyi, sio? Umeelewa? Yaani sisi tumelelewa na wazazi ambao hata kama ana muda hajishughulishi kuhusu watoto, sijui umeelewa hapo? Hata kama atatafuta excuse tu, mama ndo afanye, I mean mke wake ndo afanye. Wakati kumbe actually unaweza hata ukachukua time off work kumhudumia mtoto wako kama anaumwa, kumpeleka hospitali, kwenda na mama yake hospitali. Umeona, tulizungumzia hicho kipindi hapa, jinsi gani bond ya watoto inapopotea kwa baba, and then sisi wanaume tunalalamika, oh, mnamchagua mama yenu, mnampenda mama yenu kuliko mimi, wakati mimi ndo nimewalea, mimi ndo nimespend, nimepinda mgongo wangu kutoa nini. Kumbe wajui ile bond haiji kwa ajili ya hela, is those moments unazospend nao time. Umeona? Sasa shida ndo inakuwa hapo kwamba hawa wanaume hawaendi na time kuunderstand kwamba mwanamke wa sasa hivi anaanza kubadilika. Sasa shida nyingine inayokuja hapa kubwa ni kwamba mwanamke ambaye yuko ambitious, anataka career au anataka kuwa someone, amegundua na gift fulani, anakuwa yuko trapped, kwa sababu yuko trapped kwenye mila na desturi ambazo zinamwambia ili awe mke bora lazima awe anapika nyumbani, anasafisha nyumba, anaangalia watoto. Same time yeye anataka career, umeona? Kwa hiyo anakuwa yuko trapped hapa, kwa hiyo anabaki biashara au kazini, huku watoto, biashara, kazini, stressed. Unakuta mwanamke yuko so stressed out every day. Hao wanawake au mama wako wengi sana sasa hivi wako stressed, sio serikalini, sio wafanya biashara, yani kichwa kimempasuka, anawaza mtoto huku shule, huku biashara, mtoto huku shule, huku biashara.
Yes. Hao ndo asilimia, hao ni 99%.
Sasa you know what's the problem? Ni kwa sababu wako caught up kwenye hizi dunia mbili ya
Wameingia dunia ya traditional bado yupo na hii dunia mpya.
dunia ya na hii dunia ya leo ambayo mambo yamemove. Sasa hivi maisha ni magumu, mwanamke naye anatakiwa na yeye apambane, na amegundua kwamba wanaume nao siku hizi wanataka wewe uwe traditional, lakini bado wanataka waishi style zile za zamani.
Ameshagundua utegemezi hauna mpango.
Unajua it's okay, unaweza kawa labda wewe ni old school woman, unataka kuwa housewife, si ndio? Kuangalia watoto, alafu mume wako anakusupport 200%, kakupa hichi kila kitu unachotaka kipo, support, everything is there. Lakini sasa wa hivyo ni wachache sana. Kwa hiyo matokeo yake wewe una hustle hivyo na bado upati upendo, upati support yoyote kutoka kwa yule mwanaume. Kwa hiyo unakuta mwanamke anahangaika kwenye malezi nyumbani, alafu bado anaanza kuhustle kwenye career yake, alafu bado anataka arudi nyumbani afanye vitu vingi, alafu same time huyo tunazungumzia sasa, tunawezaje kumove forward kwenye taifa ambalo tuna asilimia kubwa ya wanawake kuliko wanaume, alafu hawa wanawake wanafanya two big roles ambazo they can never be successful katika zote. One will, yani lazima kimoja utakishindwa, one utakidrop, si umeelewa?
Wenyewe wanavyojiambia, wanavyoamini ni kwamba wanaweza kuplay role ya career, akawa na kazi, akaweza kujiendeleza self development, either atakuwa anasoma anajiendeleza kielimu, au kuna vitu vingine anafanya, unaweza ukawa unajisomea mwenyewe kujiendeleza kiupeo, alafu pia ukaplay role ya nyumbani, majukumu ya nyumbani.
Hakuna kitu kama hicho. Unajidanganya, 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 unajidanganya,
Wanasema wanaweza, na in fact they are so proud.
unajidanganya.
They are so proud kujiita mimi nimechagua kuwa mke.
Ndio maana nimesikia nitajie mwanamke, unasikia?
Yaani kuchagua mke, kuwa mke ni kuwa na career, kuwa na hiyo personal development, na nyumbani lazima ahakikishe mambo ya mume wake yeye ndio anayasimamia na
Unajua wanaishia wapi? Unajua wanabaki wapi? Wanabaki kuwa average. Unajua wanasemaje? Mtaka mawili moja umponyoka, au wanaendelea kuwa na mawili ambayo yako average. Kwa hiyo unakuwa sio mke bora that 100% ya juu kwa mmeo, na pia kwenye career yako unabaki average. Sijui umenielewa? Ndio maana mpaka leo nitajie mwanamke ambaye alikuwa na career nzuri akawa successful na bado akabaki traditional wife wa Kitanzania, nitajie hata mmoja.
Au kama kuna mtu anitajia hapa huyo mwanamke ambaye alikuwa successful kwenye career, yani top, one of the top woman kwenye career, at the same time akawa traditional wife, yani ambaye anapika nyumbani, ana no, hakuna, kwa sababu there isn't, hakuna.
Wanakuwaga waongo. Wana lakini wapo wachache huku kwenye mitandao wanafanyaga video zao za Instagram zile za kuonyesha kwamba I can do this na
Acha hawa mitandao bwana, mitandao wanafanya nini? Video siku ina sikiliza baby, siku ina masaa 10 na siku ya day ina masaa 12, usiku na 12. Insta yako ya nusu saa itatuambia maisha yako.
yeah, unaona kwa mfano we angalia wanawake walioko kwenye position kubwa kubwa, unakuta wako busy, they are so busy.
Sijui umenielewa. Umeona?
We niambie huyu mwanamke saa ngapi arudi nyumbani tena afanye majukumu ya nyumbani, alafu mume wake atasema kwamba she's not, sio wife wake au sio wife material.
Ndio maana nikakwambia, ndio maana nakwambia nitajie any successful woman kwenye career yake ambaye alikuwa ndani anasafisha, anafanya nini, anafanya na deki, anaangalia watoto, anaangalia homework, anawapeleka watoto shule, sio kwenye mikutano ya shule anaenda, alafu same time kazini amefanikiwa.
Yeah, sasa yeah, nafikiri ndio maana mi nili
Nothing. Ndio maana nikasema unabaki kuwa average, you can't be both. Unabaki kuwa average katika yote. One has to give. Kama wewe unataka kuwa really really a traditional housewife, stay home, stay home ili uperform uwe the best housewife, si ndio?
yeah, ili uperform vizuri. Yeah.
Lakini kama unataka kuchase career, then do the career, tafuta mtu nyumbani akusaidie, kwa sababu you will never do both. Hamna kitu kama hicho.
Yeah, sasa labda
Utachoka na utachoka, one will give, utakuwa wewe utakuwa muda wote uko stress, kwa sababu kitakachotokea utakuwa hautoi quality, utakuwa unafanya just being there, lakini uko hoi, there is no quality. Hata watoto wako muda unaobaki nao uko hoi, unalala, unasinzia, kwa hiyo there is no point. Na uko kazini kwenyewe utakuwa unaenda, you're not performing, you're too tired. Umeona? Kwa hiyo point yangu kubwa nachozungumza hapa, tuna 51% ya wanawake Tanzania ambao hakuna mchango mkubwa wa kiuchumi kutoka kwao. Umeona?
haupo, wanakaa tu nyumbani wanajisifu kupikia waume zao na familia
Haupo, ni wachache. Umeona? Kwa hiyo maana yake hawaperform on either side, wanabaki kuwa average. Sasa ukizungumzia kisiasa, politically, ama hiyo kijamii, maana yake hawa wanawake wote wanatakiwa wanachangia uchumi wa nchi, lakini wengi wako nyumbani hawacontribute. Lakini same ambao wanataka kuingia kwenye career hawatakuja kufanikiwa kwa sababu wanafanya two careers. Being a housewife is also a career au is something kama career pia, kwa sababu ni full time job.
isiyokuwa na malipo, unpaid care work, full career ya housewife ambayo haina malipo.
Oh. Nisikilize basi. Yaani point yako unachokisema ni kwamba sijui unazungumzia nini. Kwa hiyo point yangu ni kwamba you can't be successful kwenye kuwa housewife alafu ukawa successful kwenye biashara. You need people, you need help. Kwa hiyo wanachokidanganya hao, wanachokifanya wanadanganya, sijui umenielewa?
Nadanganya kwamba
Wanawadanganya watu kwamba mimi nikienda nyumbani nafanya hivi vitu vyote, umeona kwamba they are not doing it, hawafanyi wao. There is no way wewe asubuhi ukafanya kazi zote za nyumbani, hata kama watoto wako wamekuwa ukawa drop, wanarudi saa 6, kwa hiyo utarudi nyumbani, utarudi nyumbani kuwapeleka, afu tena urudi kazini.
Lakini yeah, lakini wanajistretch.
Umeona? Homework, shule, wapi?
What I'm saying here ni kwamba sasa wanaume wataelewa hicho kitu, kwa sababu wanawake wanafanya hivyo sio kwa kupenda, hata kama wanadanganya kwamba mi I feel proud kufanya hivi vitu vyote, wanachoka kama binadamu, wanakuwa exhausted.
But they can't. That's my point. And that's my point.
Na
Unajua ngoja, kuna mtu kaandika hapa sasa, mimi nimeweza mno. The point you don't understand, just because umekifanya doesn't mean kiko sawa. Unaona, unajua mimi naweza nikasema nimesoma, lakini baada ya kumaliza la saba sijui chochote. Kwa hiyo nimeenda tu kama attendance, lakini sijafanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukasema nimeweza kuhudumia nyumbani na kufanya kazi, lakini kumbe huduma unaotoa nyumbani ni mbaya. Watoto wapati quality time. You don't give them 100%.
Lakini pia kuna mazingira ambayo ya alafu pia tusisahau kuna maeneo mengine ambayo mazingira sio rafiki.
Umeona? Na kazini kwenyewe you're not growing. Umeona?
Kuna sehemu nyingine unalazimika kufanya hivyo kwa sababu ya uwezo wa kuhaya mtu sio rahisi kama labda kwenye jamii zetu. Ukasema unaweza kuhaya mtu wa kukusaidia na wewe ukaweza kwenda kuchase career yako. Kwa hiyo hiyo kitu lazima pia tuzingatie. Kuna watu wanaishi katika nchi ambazo pengine gharama za kuweka watu wa kuwasaidia ni kubwa sana. Kwa hiyo inabidi either wao wawili wafanye.
Na huko mimi ninachopenda ni kwamba sio kwamba mmoja anakaa ananyoosha miguu alafu mmoja ndio anahangaika, ambao wengi wanawake ndio wanakuwaga wana toil ya yaani kwamba unakuta mwanaume yeye anaporudi ana relax, anaangalia TV au anasoma au anafanya chochote, ila mwanamke anaanzia aidha jikoni, sijui bafuni, usafi, mambo kibao anafanya mpaka aje kulala akachoka, na bado akija kulala tena kuna shughuli nyingine special inamsubiria. Yeah, kwa hiyo ni sawa kusema kwamba wanaweza kufanya, haimaanishi kwamba hicho kitu ni sawa. Kwenye mifumo yetu wanawake wao waliambiwa kwamba jikoni ndio sehemu yao. Hicho ndio kitu ambacho tunakikataa. Kwa mtu ambaye anafanya kwa kupenda, it is okay. Kama unafanya kwa kupenda na wewe unajua kabisa moyoni unapenda, it is your hobby, it is your something ambayo yani una enjoy kufanya. Hiyo ni tofauti na hii ambayo wanawake lazima afanye ili awe mke, kwamba usipofanya huonekani mke na we mwenyewe unaanza kufeel guilty. Sio umechoka na unajua kabisa hichi kitu labda mimi nimechoka kufanya, lakini I have to do it ili niweze kupata hiyo validation kwamba mimi ni mke, mimi ni mama. Hicho ndo nachokataa mimi, kwa sababu wanawake wengi asilimia kubwa hawafanyi kwa sababu wanapenda, hawafanyi hizi kazi, majukumu ya nyumbani, ambao wameanza kuingia kwenye career na kujiendeleza. Hawafanyi majukumu ya nyumbani kwa kupenda, wanafanya kwa sababu ile element ya mke ambayo ilishajengwa na mabibi na mababu zetu kwamba lazima afanye na majukumu ya nyumbani, hiyo ndo anataka bado na yeye kwake iendelee kuwepo.
Sasa ndio hiyo ambayo point tumesema mwanzoni, na sisi yani point yetu kubwa tunachosema hapa kwa single mothers hii ni tofauti na wanawake ambao wana waume wameolewa. Kwa single mothers inakuwa
Sasa ukishakuwa single mother, si tena wewe ndio baba ndio mama, you have to do that.
sasa ndio maana nasema kwa single mothers
Ukiwa single mother, yani mimi ninachokataa ni hiyo ya kusema naenda kupikia mume.
umeona.
Kama una watoto una uwezo unaweza ukawekea wasaidizi, ukaweka msaidizi akakusaidia, lakini kama huna uwezo wa kiuchumi na una watoto na wewe you are a single mother, you no choice, you have to do it.
Nafikiri point, yes, hauna choice, you just have to do it. Na lazima ukubali kwamba at some point watoto itabidi uwape less time ili ujiendeleze, au uwape more time ujiendeleze kidogo huku unajisukuma. Sasa mimi ninachokizungumzia hapa ni kwamba hauwezi, yani mwanamke hauwezi akawa successful kwenye career alafu same time akawa 100% housewife. Hicho kitu hakuna. Umeona? Kwa hiyo utafanya vitu viwili vitatu, utawadrop watoto kwa rafiki zako huku na kule, utatafuta mtu akusaidia hapa, maisha yataenda, utafanya career, lakini baadaye utakuja kusema ah, niliweza mimi nilikuwa, lakini actually hukufanya mwenyewe. Waliofanikiwa, wanawake ambao wako kwenye career zao, top career women, hawakuwa na huo mzigo wa kudeal na domestic work au kuweza pia kudeal na watoto kufanya nini.
Yeah.
Walikuwa either waume zao walikuwa wanawasaidia au walikuwa na dada wanawasaidia, walikuwa na ndugu au walikuwa na marafiki. Hakuna kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo tunaowaona ambao wanasema mimi nimeweza, wanakuwa average kwa sababu huwezi kufanya 100% kwa ile level ambayo unaweza. Unajua mtu ambaye yeye yani nyumbani akiamka asubuhi kawaaga watoto nini nini, kuna dada anasaidia anafanya, alafu anaenda kazini, no distraction, nyumbani kumetulia, watoto wameenda shule, no problem, ana concentrate na kazi vizuri, anafanya vitu vyake. Lakini wewe kila dakika mbili mtoto hivi, mtoto vile, mtoto hivi, unafikiria ukirudi nyumbani, alafu umerudi saa 12, saa 1, ufagie, sijui ufanye nini, usafishe nyumba, upike, ufanye nini, wewe you're not the same person unaenda kazini. Wakati mwanaume they don't even have to do that.
Yeah, wafanye wanaume watarajii kabisa kurudi nyumbani na kufanya anything.
Umeona? Hawezi. Sasa huwezi, ndio hiyo.
Yaani mwanaume hatarajiwi.
Umeona? Sasa huyo mtu kesho huwezi kushinda naye kazini.
Ni wachache wameanza tunasema mi nasema hawa progressive men ambao wanaona labda nyumbani kuna majukumu ya kufanya na wakajiongeza kushirikiana na wake zao.
You can't. Umeona? Yeah.
Wapo wameanza, lakini wachache ambao hao wanaweza kusema wanachokifanya ndicho ambacho vijana au wanaume wanatakiwa kufanya. Kama nyumbani hakuna msaidizi, then basi wao wala hawatakiwi kusubiri kuomba. Maana kuna wanawake wengine wanasema, "Ah, nikiwa nimechoka namuomba mume wangu." Why?
Why mume wako anajua na wewe unafanya kazi, why mpaka uchoke ndio umuombe?
Ukichoka na muombe.
Kwa nini yeye mwenyewe mwanaume asijiongeze kwamba in fact nyumbani niko mimi na mwenzangu, yeye anafanya kazi kama mimi ninavyofanya kazi, na pale nyumbani kuna majukumu ya kupika, ya kufanya usafi na vitu vingine. Why yeye mwenyewe tu kwa mapenzi yake, kama kweli anakupenda, na hii ndio tunaita upendo. Hiyo mpende mkeo kama Kristo alivyolipenda kanisa, ni kujitolea, ni kujitoa.
Yeah. Sasa
Why wasifanye? Sio lazima mke wake amuombe.
mila na desturi zina nguvu sana kwenye dada.
Sasa ndio hizo tunaongeaje? Yaani in fact tunachoongelea hapa ndio tunatoka huko kwenye karne hizo za 15.
Eh,
Sasa hivi tuko karne ya 21. Wako progressive men ambao wameshaona kabisa kwamba kumbe haya majukumu hayakuwa kwa ajili ya wanawake. Ni vitu ambavyo sasa hivi kuna maeneo ambayo jikoni sio kwa mwanamke tena.
mm,
Mwanaume, mwanamke anaweza kuingia jikoni, na hawa watu wenye mahusiano ambayo ni iko wanashirikiana bila kuona kwamba nakusaidia. Why unanisaidia? Haya ni majukumu yetu. Hata malezi ya watoto, haya ni majukumu yetu wote wawili. Why uone kwamba unanisaidia? Ukimwangalia mtoto, ukimwogesha mtoto, ukimpeleka mtoto shule, ukimchukua mtoto, unaona unanisaidia wakati ni mtoto wako.
mm, yeah.
No, wanaume wanatakiwa sasa wajifunze, kwa sababu nachokiona ni kwamba wao wanaume kama wataendelea kubaki kwenye karne ya 15, na wakati sasa hivi spidi ya wanawake kwenda kwenye hii karne ya 21, wataachwa sana. Wataachwa kivipi? Wanaume wataendelea kubaki kutaka wanawake wafanye hayo majukumu. Wanawake watafanya kama wanavyofanya sasa hivi kwa kupretend na kujisukuma, lakini I'm telling you, itafikia mahali atasema enough is enough. Ataamua kuchagua, kwa sababu hakuna mwanamke anayerudi nyuma kuchagua kazi za nyumbani kama zamani mabibi zetu, hayuko. Kama tunavyoenda mbele, wanawake wanachagua zaidi kujitegemea, wanachagua zaidi kujijenga. Kwa hiyo itahitaji wanaume ambao they are strong kuweza sasa kuondoka kwenye mila na tamaduni za mababa zao na mababu zao za kutaka sana kupikiwa na wake zao, kufuliwa na wake zao. Waanze sasa, kwanza wanatafuta hela wote, waanze kuhaya watu wa kuwasaidia ambao wanaweza kufanya hizo kazi za kupasi, za kufua, za kupika proper kabisa, professional. Si mnatafuta hela bwana, kwa sababu mwisho wa siku mwanamke anapobaki kufanya haya makazi ya nyumbani, kwanza hayana tija, anabaki kuwa maskini, anabaki kuwa tegemezi, ambayo imeumiza wengi, wamebaki, ndio maana wengi sana wameangukia kwenye ukatili. Lakini wale ambao wanachagua ngoja nifanye vyote, nifanye biashara, nifanye kazi, lakini kirudi nyumbani nitawajibika, I'm telling you, watachoka. Muda sio mrefu hawa wanaofanya watachoka. Lakini kuna so many women saizi ambao yani yale majukumu wamechagua kuweka watu wa kuwasaidia majumbani, na nafikiri kikubwa ni communication mapema mapema, as we speak, kuhusu insight.
Mm.
Jana wakiangalia video ya jana wataiona, watajifunza insight. Ongea mapema mapema. My confidence na mme wangu ni kwamba mapema tuliongea kwamba shughuli za nyumbani, mimi am a career woman, mimi ni mwanaharakati, ni mtu ambaye yani sio I'm not a jikoni person, umeelewa? Mapema kabisa. So if you una expect kupata mke ambaye atakaa nyumbani akupikie, that is not me. Na mapema kabisa, if you communicate, mtu anajua kabisa kwamba okay, umeongea ule ukweli wako, anachagua kama bado mtaendelea na mahusiano au amuendelei. Mapema sana, mapema sana. Kuna vitu unaongea, nahitaji muda mwingi wa kujiendeleza, wa kujiendeleza, kwa sababu yani sijui nisemeje. Kwa upande wa kama kuna wanawake wako hapa wanasikiliza, yani kama mimi natumia muda mwingi sana kujiongezea maarifa, yani muda mwingi mno, ili niweze kuwa na hii knowledge mnayonisikia naongea kwenye eneo la kwa sababu mimi maeneo yangu makubwa ni mawili, wanawake wajijenge kiuchumi na waondokane na hizi mila kandamizi. So I need kufanya research nyingi, kusoma, kujifunza vitu ili niweze kuwasaidia wanawake, kuwaelimisha na kuhamasisha hayo mambo ya mila kandamizi, mila gani kandamizi, lakini pia umuhimu wa wao kujijenga kiuchumi ili wasiwe tegemezi wa Kwenye kundi la umaskini. So ili niweze kufanikiwa hivyo, I need time, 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 time. Kwa hiyo nilijua hivyo kabisa kabla sijakutana, nikasema yeyote anayekuja kwenye maisha yangu lazima hichi kitu ni communicate mapema, kwa sababu kama Aaron alivyosema, wanaume they expect the minute amekuoa wewe, lazima masuala ya nyumbani uhakikishe kwamba ndio unayasimamia, yeah? So lazima wewe mwanamke ndio ucommunicate hicho kitu, wewe ndio unatakiwa kuhakikisha umecommunicate, kwa sababu mwanaume hana cha kucommunicate. Yeye anajua ukiolewa utakuwa ni mama wa nyumbani, yani mama wa nyumbani is number one, kwa sababu kwenye familia kuna vitu we can do together, malezi ya watoto we can do together kwa ule muda ambao tunakuwa tumerudi, kwa sababu kuna wasaidizi ambao inabidi tuwaweke na wenyewe tutawaangalia wana uwezo gani, kwa sababu huweki tu msaidizi ili mradi. Sasa hivi watoto malezi mengi tunafanyiwa na wasaidizi kwa sababu ya masuala haya ya career na kazi, maendeleo. So mnaangalia msaidizi gani tunaweza kumweka ambaye anaweza kuangalia vizuri watoto wetu. Lakini muda mnaorudi, badala ya mmoja kuanza jikoni kuparangana mpaka si saa ngapi, ule muda mnautumia mnakaa kama watoto bado watakuwa wajalala, mnakaa nao, mnazungumza nao, mnafanya nao vitu pamoja, aidha mnakula nao na hivyo. Kwa hiyo hata muda basi wa kukaa na huyo partner wako, maana sio una yani ukirudi ni kuparangana, ni kuparangana, ukienda kuoga huko hoi, ukiingia kitandani hoi.
Kwa sababu kiukweli, hebu mwangalie hata huyu mwanamke, mwangalie huyu mwanamke ambaye anaenda kazini alafu anafanya kazi za nyumbani.
Sasa what kind of life? Ha?
Hivi nafikiri hata state yake kwenye mapenzi au quality time anaipataje?
Amna, ndio hiyo point inayosema apate wapi?
Umeona? Sio, umenielewa?
Sasa nikwambie, mwanaume anakuwa huko nje kashapata sehemu.
Yaani maana yake hana ndio hiyo nikasema utakuwa unafanya vitu hivyo vyote, lakini kutakuwa kuna quality ina miss. Watoto utakuwa wapi muda mzuri wenye quality, kazini pia itakuwa 50-50, then mme wako where is the time?
Yes.
Kwa sababu ambacho wanakiruka hapa ambacho ni kikubwa ni kwamba wao wanafikiri kufanya kazi za ndani ndo ndoa au ndo ndoa, alafu then wewe uende kazini, lakini wanasahau kumbe hata kuwa mke wa mtu ambaye ni functional, ndoa ambayo ni functional, mnahitaji quality time, muda wa kwenu wenyewe.
Ndio mapenzi. I think sijui ndio mapenzi au ndio upendo. Yes, you two together, mkae wawili mzungumze.
Umeona, sio kila siku kazini kazini, watoto kazini.
Eh.
No, mnahitaji muda wenu wa kukaa wenyewe, kuenjoy, kutoka hata nyumbani.
Sasa na huo muda ni upi?
Sasa huo muda unatoka wapi kama wewe uko kazini, umetoka kazini, unarudi unafanya kazi za ndani?
Ndio ule mna
Umeona, umerukia kupika.
umerukia kupika, sijui usafi.
Oh, kwanza mtu mwenyewe anakwambia nimerudi nimechoka, yaani tayari kabla hata hajafanya kazi za ndani kashachoka.
Amerudi amechoka, amerudi kashachoka.
Huyo mume wako unampa nini?
Ah, bado anampa, anampa kabisa, lakini nakwambia ni
Ndio maana nasema unachompa hata wewe mwenyewe hakina ndio tunazungumzia ni swala la mara kitu unakifanya bila quality, bila tija.
ache, yani I'm telling you anyway, but nafikiri hii ni yani sio kitu ambacho kinaweza kwa sasa kikaeleweka, especially kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanatakiwa kubadilisha hichi kitu.
Umeona, there is no point. Umeona,
Mi naona wanawake tuna nguvu kubwa sana, tuna ushawishi mkubwa wa kubadilisha mazingira yetu. Kwani si wanawake walikuwaga wanakaa nyumbani? Saa hizi nini kimetokea? Kila mtu ni mjasiriamali. Si ni wao waliamua kwamba sasa nyumbani no, umeelewa eh?
sio nyumbani leo, nyumbani hakukaliki.
Nyumbani hakukaliki, kukaa na kupikia tu familia maisha yako yote hailipi.
Yeah.
Saa hizi kila mwanamke ni mjasiriamali. So kitu ambacho tunajaribu kuambia ni kwamba they have to balance. Kama umeamua kwenda kwenye career, kwenye ujasiriamali business, then wewe na mwenzako mkae mweke watu wa kuwasaidia nyumbani, kwa sababu wanawake wanachoka sana, wanachoka sana kwa sababu ya kutaka kukeep ile nafasi ya wale wamama wa karne ya 18 ambao walikuwa wanakaa nyumbani wanapikia waume zao.
Ambao wao walikuwa na advantage, wao walikuwa hawana hizo ajira au career ambazo ni za asubuhi mpaka jioni.
Yeah, no mjasiriamali, no business.
Wao kama akienda shambani kafanya nini kafanya nini, lisali moja mawili, no problem. There is no, yani kulikuwa hakuna pressure ya yeye kudeliver chochote. Umeona?
Yeah, kwa hiyo I think wanawake watakapoamua kuwa yani kuwa sijui niseme kuwa huru kutoka kwenye huo utumwa ambao of course wanasema sio utumwa, lakini kwa kweli that is utumwa. Huo ni utumwa, yeah.
No, ni utumwa. Unajua ni utumwa wa vipi? Sio utumwa wa mwanaume, but ni utumwa wa mila na desturi zetu ambazo ziliwekwa na wanaume.
Yeah, za mfumo dume, right?
za kumfa, yani zinazomfavor zaidi mwanaume.
Za kumfurahisha mwanaume.
Umeona? Kwa hiyo maana yake tunachokisema kwenye mahusiano both sides, kwa sababu hii inawahusu pia wanaume, kwa sababu hata wanaume nao wanakuwaga victim bila kujijua. Kwa sababu gani? Yeye anaenda kuoa anategemea wewe utakuwa mwanamke wa kukaa nyumbani kulea watoto, anakuja kustuka wewe unataka kufanya kazi, unataka kwenda kusoma, unataka kufanya nini, naye anashtuka, anaanza ugomvi, jamani,
Mhm. Anashtuka. Ugomvi, mi nimekuoa, nimekutolea mahari.
mke wangu wewe si mke wa mtu, mke wa mtu, mahali inaanza, alafu watoto si wapi, ndio yale mambo anategemea wewe, anategemea baada ya ndoa tu kitu kikubali mimba hiyo.
Yale mahari yanaanza, nimekutolea mahari. Eh, eh,
Wewe tena unamwambia tusubiri, haiwezekani.
eh, nimekuoa umenioa.
Umeona? Umeona hapo? Sasa ndio maana tunasema haya mambo kwenye issue ya insight tunazungumzia sisi ya number one, hii inasema principle number one ya insight ni manake mwanamke lazima uongee, ujijue kwamba unataka kuwa mke wa aina gani kwenye ndoa yako.
Ah. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo unataka kuwa mke wa aina gani?
Mhm, mhm.
Hii ni tatizo kubwa sana kwa wanawake. Kuna wanawake kila siku wanachezea vichapo kwa wanaume zao, kwa sababu mwanamke katoka kaenda kwenye kikoba, katoka kwenda kwenye mkutano wa wanawake sijui wa biashara wa nini, akirudi mme wake anasema umetoka kwa wanaume, anampiga.
Mm, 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 mm. Yeah, akirudi lazima achapwe. Yeah.
Umeona?
Mm,
Kumbe wewe na wewe umetoka kwenye vikao vyako vya uwezeshaji, unataka ufanye biashara, umekutana na rafiki zako, mnazungumzia mishemishe ya biashara, lakini ukirudi mwanaume umetoka hivi.
mm, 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 mm.
So this is the problem, na tunawaharibu watoto.
Hivi tutakuja kuiongelea hii.
Umeona, tunawaharibu watoto namna hiyo.
Hiyo nafikiri tusiongelee hapa. Hivi kwani wanawake ni watoto?
Umeona?
Kwa nini mwanamke anapoenda labda ameenda kama ulivyosema, aidha kwenye kikoba au kwenye meeting na rafiki zake, akakaa labda ni mtu ambaye anakunywa moja mbili, yaani akirudi lazima apigwe. Why? Labda hata alisema nitarudi saa 1 au saa 12, amechelewa amerudi saa 2. Why anapigwa? Ni mtoto kwani?
Sasa kuna issue nyingi hapa. Unajua hapa kuna mambo mengi. One, kwanza
Anyway, naomba hiyo mada tukiingiza hatutamaliza hiyo, ngoja labda tutaifanya huko mbele kuhusu kama tunaoana, si manake au ndio hiyo nimekulipia mahari,
umeona. Ila cha muhimu ni kwanza mke wa mtu unafanya nini saa 2 nje?
si uje hapo nilipo kama una mashaka kwamba labda niko sehemu ambayo
Kwa hiyo mimi ndo nije wewe uliko. Wewe umenioa mimi nimekuoa.
Mungu nisaidie mie. Mungu nitie nguvu.
Ile wepesi.
Ai, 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 nitie wepesi eh?
Umeona? It's a struggle man.
Kwa hiyo nishakuwa mtoto,
It's a struggle.
mi nishakuwa mtoto tena, siwezi yani kujua kwamba nachokifanya ni kizuri au ni kibaya au ni
Listen to this, nimeongea mwanzoni. Unajua, I hope wanawake wachukue haya maneno. Wanaume sisi tunataka kuoa mama zetu.
sasa mama yako ndio utamwambia nimekuwa wewe umenioa.
Nisikilize, nisikilize, sijamalizia. Tunataka kuoa mama zetu. Then sisi tunataka kuwa kama baba zetu.
Ah, kwa hiyo tulivyoona wazee wanaishi.
So ndio maana nilizungumzia kwenye insight. Lazima umfahamu huyo mwanaume unataka kuoa au awe sijui mmeo ametoka kwenye familia ya aina gani, kwa sababu 100% atabehave kama baba yake, 100% atataka wewe ubehave kama mama yake.
Mm. Mm.
Ni wachache sana 0.0 ambao wanaweza kubadilika, umeona, kutokana na malezi na makuzi waliokuwa nayo. Sasa wewe unamwambia njoo huku nilipo, wakati mama yake hakuwa anafanya hivyo kwa baba yake, wewe unafikiri atakuelewa? Baba yake labda nao then alikuwa anampiga kibao mama yake, unafikiri ataacha kukupiga wewe kibao?
Mm.
Umeona? So ndio maana nasema wanawake they need to understand jinsi gani how powerful mila na desturi na malezi na makuzi yapo kwenye ndoa. You cannot change miaka yote ya utotoni ya malezi mpaka ukubwa huku uyabadilishe tu kwa sababu tu wewe I love you so much.
Yeah, kwa sababu kama umetoka labda na rafiki zako,
No, you can't change that.
jamani, kama unanipenda,
Hayo ni mambo ya maarifa. Hakuna maombezi yatakayeweza kubadilisha hicho kitu. Hakuna.
unampenda mke wako, ametoka na rafiki zake ama ameenda kwenye vikoba vyake, unampigia hey baby, vipi, unaendeleaje? You okay?
Sasa unajua sikiliza, shida nyingine nayo unajua na sikiliza, kuna shida nyingine pia.
Umemaliza bado kidogo? Ehe, basi nakuja kukuchukua au nakuja kupata.
Mimi nafikiri shida nyingine pia ipo kwa wanawake ni issue ya transparency, kwamba je, wanakuwa wazi kwa hao wanaume? Kwa sababu kuna wanawake wengi, subiri subiri, kuna wanawake wengi kwenye sikiliza, sikiliza, lazima tuongee ukweli.
Mi naomba basi tutoke kwenye hii mada please, tusiingie humo.
Kuna wanawake wengi kwenye mishe zao za uchumi hawataki kuwaambia wanaume zao kwa sababu ya kuogopa kupigwa tukio, sijui umeelewa?
Naomba sasa kwa sababu wanaume nao wamekuwa wazee wa matukio.
Kwa hiyo no, ndo tuongee. Kwa hiyo mwanaume ana react vile kwa sababu hajui kinachoendelea.
Sio, umeelewa? Mwanaume hajui kinachoendelea.
Tumalize mada tulioanza nayo hii hapa, tutaifanya.
Lazima ukubali.
Unataka nikubali nini?
Unajua ninachokizungumzia. Wanawake hawako honest na open kwenye mishe zao za kiuchumi kwa wanaume.
Wanaume wenyewe ndio wanaongoza, wanaume ndio wametufundisha sisi kuwa wasiri.
No, no, no. Yaani hujanielewa. Sikiliza basi, tunazungumzia kwa nini wanawake wengine wanachezea kichapo. Sisemi ni sawa, kwanza hicho kitu ni kosa la jinai, lakini ni kwa sababu mwanaume anakuwa hana news sahihi, hana habari.
Ndio maana
Wewe unatoka tu unarudi usiku useme ukweli ulikuwa wapi.
jamani, si nilikuwa na rafiki zangu au kwenye kikoba au kwenye kitchen party ambapo unapajua ni sehemu fulani.
Wewe ndo unasema hivyo, wewe ndo unasema hivyo.
Nilikuwa sehemu fulani, wakwambia naenda sehemu fulani ambaye hii mada
Mimi sidhani hao wa hivyo ni kwa sababu hawasemi ukweli. Hawasemi ukweli walikuwa wapi?
hii mada tuifanye yenyewe. Hii imeshiba sana hii.
Hawasemi ukweli.
Hii mada hii imeshiba sana, inatakiwa ije yenyewe kama yenyewe. Leo tulikuwa tunasema hivi mwanamke lazima uchague unataka kuwa mwanamke mke gani, mke wa aina gani, kwa sababu ya aina nyingi,
Mke wa aina gani? Na kuna wa aina nyingi sana. Yes, you can be a housewife, you can be a career woman.
si housewife tu, si basi ni hizo mbili.
No, no, there's a lot more. Unataka kuwa mwanamke wa ministry, huduma, kwani housewife, huduma, housewife, career.
Ah, huduma ni career, huduma ni career, ndio huyo housewife.
Unataka kuwa mwanamke ambaye unakaa tu nyumbani, hutaki watoto wawili, watatu. Yaani so many. Unajua kusema mke wa aina gani ina vitu vingi sana.
Lakini kuna ile kukaa nyumbani, either una watoto 10 au mmoja wawili, lakini uko nyumbani unafanya shughuli za nyumbani.
Umeona? Kufanya shughuli za kijamii kwa nyumbani, unaona?
Ukijiingiza kwenye shughuli za aina yoyote, maanake wewe ni career yako, kwa sababu kila mtu ana career. Career sio lazima wote tufanye kazi za benki, wengine sisi wanaharakati ni career. Kama mimi mwanaharakati ni career yangu na niko obsessed nayo sana. Kwa hiyo I don't have time ya kukaa na kusema eti naanza kupika ili niwe eti kwa kigezo ndio niwe mke.
Uwe mke bora, why?
Oh please, oh please. Mimi kama huwezi kuniona mimi ni mke, kama huwezi kuniona ni mke kwa career yangu na kuweka watu nyumbani wanaotusaidia.
Mke wangu nataka kuwa mke bora. Ukanishushia kitu cha mawese.
Oh, thank you very much. Thank you very much. Yaani kama mpaka nikae jikoni ndio unione mke, no thank you.
Ukanishushia kitu cha mawese. Kwa sababu sikiza, ngoja.
No thank you.
Kwa sababu hata yeye kuingia jikoni inabidi kwanza ukate hizi kucha. Sasa utapikaje wewe?
Sasa na mimi na wewe umenikuta mimi na kucha zangu.
Sasa utapikaje na
So why ukanikatishe kucha kwa sababu nataka kunioa?
good housewife.
Yaani kwa nini unataka kunibadilisha kwa sababu nataka kunioa? If you want to marry me, marry me as I am.
Mke bora, mke bora, mke bora, mke bora.
Ulivyonikuta utanioa hivyo hivyo. Hutaki, bye bye, no thank you. Jamani, hii dunia ina wanaume wako wengi.
Umeona? Kwa hiyo bwana,
Atakuja ambaye atanikubali kama nilivyo.
kwa hiyo manake
Lakini siwezi kupindisha maisha yangu just because someone want to marry me. You will marry me the way I am.
yes, sasa wanachokosea wao wanataka kupindisha yao kwa ajili ya ndoa.
Ah.
Kwa nini ndoa? Wanaona wao ndio validation, usipoolewa ni shida.
Ah, sasa hautakuwa hata na furaha, ndio hiyo umerudi umechoka.
Kwa hiyo they are willing kufanya chochote kwa ajili ya ndoa.
Ah, no thank you, no thank
Then second, they are willing to do anything kusacrifice on ndoto zao. Ndio maana nikasema wanawake wengi Tanzania tunawapoteza ambao wangeweza kuwa viongozi wazuri, wangeweza kuwa wafanyabiashara wazuri, wangeweza kuwa change makers wazuri, lakini tunawapoteza kwa sababu wamebaki nyumbani.
you. Yeah.
Tunawapoteza kwa sababu wako 50-50, mara huku mara huku, yani hamna kitu kimoja wanachokaa chenye tija wanachokifanya.
Mm.
Tunawapoteza kwa sababu wakati wao wanaweza kuwa ni mchango mkubwa sana kwa jamii yetu na taifa letu, wanabaki kuwa wamekaa nyumbani.
Yeah.
That's not why God created you. Mungu hakuwaumba mfanye hivyo vitu, na tukazungumzia kabisa ule mstari kwenye Biblia unasemaje?
Yeah. Amen.
Adam alipewa majukumu, aliyekuja kuwa msaidizi ni nani? Ni Hawa.
Ni hawa. Mhm. That's it.
Sio Adam ndo msaidizi, no, ni Hawa ndo msaidizi kwa mambo yote ambayo alikabidhiwa kufanya.
Uh-huh. Mhm.
Maanake ukizungumzia family, maanake katika family msaidizi ni nani? Ni mwanamke. Mwanaume anatakiwa alead katika hiyo role.
Mhm.
Katika kulead, wote wanatakiwa wawe the being, wawe the being ambao Mungu aliwatengeneza wawe, ambao tumeumbwa kwa characteristics zake.
Responsible.
Yaani maanake wote tumeumbwa tukiwa na vipaji na uwezo, lazima tuwe hivyo. Wakati tunafanya kazi zetu, lazima vile vile tu fulfill our purpose.
Mm. Mhm.
Sijui umenielewa hapo.
Mhm. Mhm.
Pamoja na kazi zetu na majukumu ya kusaidiana kama Adamu na Hawa, lazima tu fulfill our purpose.
Mhm. Maanake tunasaidiana kwenye kila engo.
Sasa kinachotokea, mwanaume ana fulfill purpose yake, mwanamke anaendelea kuwa msaidizi.
Mwanamke yuko nyumbani anakuwa kijakazi,
No, mwanamke anaendelea kuwa msaidizi wakati mwanaume,
anaendelea kuwa msaidizi. What do you mean?
basi mwanaume ana fulfill his purpose, wakati mwanamke bado anaendelea tu kuwa msaidizi wa zile issue za nyumbani bila kufulfill her purpose. Point yangu ni kwamba mnapokuwa na familia, kuna majukumu ya kifamilia ambayo lazima mshirikiane, ambayo sisi mila zetu hazifanyi. Wakati ule mwanaume anapursue ndoto zake, lakini wewe mwanamke ndoto zako wewe hazi exist. Kwa hiyo wewe unaendelea kutumika kwa ajili ya ile familia, Lakini bila kurealize ndoto zako. Wakati mwanaume ana realize ndoto zake, ila wewe baki utumikie familia. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe unabaki kuwa msaidizi bila kufulfill ndoto zako, wakati mwanaume yuko kwenye familia ana fulfill ndoto zake, wewe tu umekaa.
So sad. Very sad. Very sad.
That's not right. Yes, sio sababu ya Mungu kutengeneza mahusiano au ndoa.
That is one. Unaweza sasa ukaamua sikai natoka, lakini bado ule mzigo wa nyumbani nao bado unaubeba wewe.
Umeona?
Ah, ah, no, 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 no. Kwamba umetoka, kama tunatoka pamoja, majukumu ya nyumbani ni ya kwetu wote, tunayafanya wote wawili, au tuna haya watu wa kutusaidia.
Kwa hiyo na ndio maana nasema quality ndoa, ndoa, ndoa.
Hayo ndo maisha. Muda tulionao duniani ni mdogo sana, kwanza kutesana.
Unasikia? Nafikiri hii ndio topic tutaizungumzia kesho ya issue ya kwamba unapoingia kwenye ndoa au kwenye ndoa, ili ndoa iweze kuwa imara au itakayofanikiwa, lazima wote muwe fulfilled. Sasa kinachotokea kwenye ndoa nyingi za Kitanzania, anayekuwa fulfilled zaidi ni mwanaume, sio mwanamke. And that's the problem. Yani ambaye anakuwa, umeona, anayekuwa fulfilled, nielewe fulfilled sio cosmetic kwenda saluni, si kununuliwa nguo, kuwa fulfilled kwamba uko kwenye ndoto zako, uko kwenye sehemu ambayo uliota kuwa.
Ila wanawake wanapenda kulelewa.
Umeona, ni wanaume wanakuwa fulfilled, sio wanawake. Na hiyo ni changamoto za mila na desturi. Anyway, nafikiri tumeeleweka leo.
Haya. Mhm.
Amua mapema unataka kuwa mke wa aina gani, communicate.
Mhm. Mhm.
Wakati una date unafanya nini, communicate, mwambie kabisa, sio baada ya kuolewa ndo anze kuongea umeumia.
Na hiyo nguvu unayo mapema before hujaingia kwenye commitment. No, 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 no. Mapema, mapema. Unajua mtu akija akakuta kwenye maisha yako umejipanga, unajua unachokifanya, unajua unakoelekea, ni rahisi kumwambia mimi maisha yatakuwa hivi na hivi na hivi. Then yeye atakwambia mimi ningependa uwe hivi na hivi na hivi. So kama unaona you can, unaweza, mtaenda. Kama unaona hutaweza, then you move forward, unaendelea mbele, utampata mtu ambaye anasema kabisa. Yaani kuna wanaume wengi nao hawahitaji kupikiwa na wake zao, like seriously.
Nafikiri mimi nikiwa na njaa unipikie wewe.
Hmm? Eh? Wanaume wanazurura huko, wanakula mahotelini, wanakula wapi huko tena, wanakutana huko na vibada wao huko, wanaanzisha na hizo nyumba za ngapi ambazo hata haziwapikia.
Ndio mtu na njaa uone atakulaje. Nasemaje?
I'm telling you, hawa wanaume wenu hao wanajifanya wanataka kula chakula chenu, mnawapikia, wakirudi hawali.
Baby, nasemaje?
Wao wamekula baa na walikuwa na vimada, right?
Wewe unafikiri mtu mwenye njaa anachagua kwako wewe usimpikie uone atakulaje.
Eti hivi
Kwamba mchezo na njaa simu itapigwa sahihi hiyo.
jamani, kwaheri.